Mechi mbili zimechezwa jana usiku kwenye usiku wa UEFA Champions League kumaliza ile hatua ya 16 bora kwenye mashindano hayo, na hizo mechi mbili zilizokutanisha Atletico Madrid dhidi ya Inter Milan, lakini pia Dortmund dhidi ya PSV, na Atletico Madrid wamefanikiwa kusonga mbele na kuingia hatua ya quarter final baada ya kuwatoa wapinzani hao kwenye hatua ya mkwaju wa penalty. Atletico Madrid walipiga penalty 4 na kufanikiwa kupata penalty 3, huku Inter Milan wakipiga penalty 5 na kukosa 3 na kufanikiwa kupata 2, hivyo kuwatoa kwenye mashindano hayo. Baada ya dakika 90 aggregate ilikuwa ni 2-2 baada ya matokeo ya dakika 90 kwenye mchezo huo kuwa ni 2-1, hivyo kuwalazimisha kucheza dakika 120 ili kumtafuta bingwa wa mchezo huo. Kwenye mchezo wa Dortmund dhidi ya PSV, Dortmund wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0, na matokeo ya mchezo wa kwanza ilikuwa ni 1-1 PSV alipomwalika Dortmund kule Uholanzi, na ndani ya dakika 90 za mchezo wa marudiano dhidi ya timu hizo mbili, Dortmund alifanikiwa kupata mabao 2-0 na aggregate ikawa ni 3-1 na kumfanya asonge mbele kwenye hatua ya quarter final za UEFA Champions League. Tayari timu 8 zimeshapatikana ambazo zitacheza quarter final ya UEFA Champions League, nayo ni Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Dortmund, Manchester City, PSG pamoja na Real Madrid. Ligi ya La Liga imetoa timu tatu kwenye mashindano hayo ambao mpaka sasa hivi ni Atletico Madrid, Real Madrid pamoja na Barcelona, huku ligi ya Uingereza ikiwa imetoa timu mbili ambao ni Arsenal na Manchester City, lakini pia ligi ya Ujerumani ikiwa imetoa timu mbili ambao ni Bayern pamoja na Dortmund, na kutoka Ligue 1 ya Ufaransa PSG wanakuwa washiriki pekee kwenye mashindano hayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania kupitia PMTV.